Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kumpongeza Mheshimiwa Waziri wa wizara hii pamoja na wasaidizi wake wote. Kwanza kwa kufanya utaratibu wa kukutana na wabunge wa majimbo yote angalau kujua changamoto za majimbo yetu. Lakini pili, kwa taarifa ya mtiririko wa fedha zilizoenda majimboni kwetu, jambo linalotusaidia kufuatilia na kusimamia pesa hizi. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kukubali pendekezo letu la kutoa bei elekezi za vifaa vya ujenzi kulingana na jiografia za maeneo yetu. Ingawa Mheshimiwa Waziri ninatambua uamuzi wako mzuri, lakini bado kwenye eneo kama la Ukerewe bado changamoto ni kubwa sana. Kwa hiyo pamoja na kutoa bei elekezi kwa mkoa wote wa Mwanza, Ukerewe ichukulie kama special area katika kutoa bei elekezi ya ununuzi wa vifaa. Lakini Mheshimiwa Spika, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa anayoifanya. Kwa mtiririko wa fedha kwenye jimbo la Ukerewe pekee kwa mwaka huu wa fedha mpaka hivi ninavyoongea tumepata karibu bilioni 8 kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maendeleo. Kwa kweli ni jambo kubwa linahitaji kupongezwa. Lakini kwenye eneo hili Mheshimiwa Spika, ni ushauri Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Rais anapoleta pesa hizi kwenye maeneo yetu, pamoja na lengo la msingi la kusimamia la kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo, lakini vile vile ni pamoja na kuchochea uchumi wa maeneo husika. Kwa sababu kwa mfano kwenye eneo la Ukerewe nimesema imekuja karibu bilioni 8. Inapokuja bilioni 8 kwenye eneo la Ukerewe, basi ionyeshe reflection kwenye maisha ya wananchi wa Ukerewe kwamba kweli kwenye eneo letu imekuja bilioni 8. Na kwa sababu hiyo inapokuja bilioni 8 vifaa vya ujenzi vikanunuliwa nje ya Ukerewe, wananchi wa Ukerewe hawawezi kufili ile bilioni 8 kama imekuja kwenye eneo lile. Sasa inawezekana huko nyuma tulikuwa tunanunua vifaa nje ya eneo husika kwa sababu ya bei, lakini sasa kwa hii bei elekezi ulioitoa, ni kuombe Mheshimiwa Waziri utoe mwongozo. Kama hakuna sababu zozote za msingi, basi vifaa kwa ajili ya ujenzi viweze kununuliwa kwenye maeneo husika ili angalau hata ile hali ya maisha ya wananchi wenye eneo husika iweze kuonekana kutokana na ile pesa iliyoenda kwenye eneo husika. Lakini Mheshimiwa Spika, tunaleta pesa kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwenye maeneo yetu. Na kwa mwongozo uliotoa Mheshimiwa Waziri, umetoa maelekezo viongozi wa serikali za mitaa washiriki katika kusimamia miradi hii, lakini kuhamasisha wananchi katika kupanga namna ya kutekeleza miradi hii. Hiyo ni taswira ya umuhimu wa viongozi wa vijiji na vitongoji kwenye utekelezaji wa miradi yetu. Lakini Mheshimiwa Spika, maslahi ya viongozi wa serikali za mitaa bado yako chini sana. Niombe Mheshimiwa Waziri, hebu tuiangalie, serikali iangalie ni namna gani kuboresha maslahi ya viongozi hasa wa vijiji na vitongoji. Bado ni changamoto kubwa sana, pamoja na kazi kubwa wanaoifanya katika kusimamia miradi yetu ya maendeleo. Mheshimiwa Spika, eneo la pili ambalo nitamani kuchangia ni eneo la TARURA. Nitumie nafasi hii kupongeza sana serikali, lakini nimpongeze sana Engineer Sefu, mtendaji mkuu wa TARURA, anafanya kazi kubwa sana. Lakini pamoja na kazi kubwa inayofanyika kwenye eneo hili la TARURA, Mheshimiwa Spika, barabara zilizo chini ya TARURA ndizo barabara kiunganishi kati ya wananchi pamoja na, yani kwa maeneo mbalimbali ili kusafirisha bidhaa zao, lakini na kurahisisha shughuli zao za maendeleo za kila siku. Hali ya barabara zetu kwenye eneo la Ukerewe kwa mfano bado haziko vizuri sana. Pamoja na jitihada kubwa, Ukerewe tulikuwa tunapata bajeti ya milioni 700, leo tunapata zaidi ya bilioni 2, ni maendeleo, lakini bado pesa hizi hazitoshi. Niombe kama walivyosema wachangiaji waliotangulia, kuna umuhimu wa kuangalia namna ya kuongeza fedha zitakazoweza kusaidia TARURA kuweza kufanya kazi kubwa zaidi kwenye ujenzi wa barabara zetu. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kazi hii kubwa inayofanywa na TARURA, kuna mambo mawili ambayo ningependa kushauri. La kwanza ni hili la mgao wa pesa ambalo tayari nimekwisha lisemea. Lakini la pili, Mheshimiwa Spika, ni namna wakandarasi wanaotekeleza miradi hii wanavyopatikana. Ni kweli kwamba tunatoa hamasa na tunahamasisha kwamba wakandarasi wazawa wapewe fursa za kujenga barabara zetu.
Lakini kuna wakandarasi wazawa ambao wamekuwa kikwazo kwenye kutekeleza miradi hii ya barabara. Niombe wizara wakati inapotoa kazi za utengenezaji wa barabara ichunguze na kujiridhisha wakandarasi hawa kama kweli wanaweza kumudu kazi hizi, ndipo wapewe kazi hizo. Lakini bila kufanya hivyo pesa hii haitakuwa na thamani sana. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo nikushukuru sana na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naunga mkono hoja.
Kwa usafiri wa haraka, nafuu na salama, tumia Chapride. Kuwa mzalendo kwa kuthamini brand za nyumbani. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store sasa. Chapride, huduma kinyumbani.